Hawajafumuliwa, wamefumuliwa. Wamefumuliwa.
Kila mtu ashinde zake.
Kila mtu ashinde zake. Sisi hatuna shida nao, hao ndugu zetu hao. Hatuna shida nao.
Sio ndugu zenu tena.
Nani?
Sio ndugu zenu tena.
Ndugu zetu hao. Hatuna urafiki nao.
Majirani nyie Kariakoo.
Marafiki wa nini sasa? Hatuna urafiki nao.
Mnawakataa.
Hatuna urafiki nao.
Mnawakataa.
Hatuna.
Mnawakataa.
Ndugu yangu, ndio maana nimekuambia hivi, msimu huu ni ubaya ubwela. Sijui umenielewa? Mtani zile jezi zile matakataka waliokuwa wanavaa sasa hivi hamna. Hamna, haki ya Mungu nakwambia ukweli, hamna. Sasa hivi zile jezi walizokuwa wanavaa barabarani hamna. Unatoka hapa hadi Mbagala, mimi hapa naenda Temeke. Temeke huwezi kukuta jezi sasa hivi hamna. Hamna jezi ya Yanga barabarani. Wana maumivu, wachezaji wao wamechoka. Sisi tuna vijana, kocha kijana, wachezaji vijana. Unachosubiria ni kitu gani? Hamna kitu kingine walichokuwa nacho. Wachezaji wao wote wamechoka. Mwisho wa siku watakuja kupigana ngumi wenyewe. Na ndio maana nimekwambia mwandishi, ipo siku hawa watakuja kujua kama sisi ndio wenyewe, ndio wenye nchi wenyewe. Wale wana act tu, hamna kitu pale.
Tunaamini hiyo siku ipo, mtakuja kuwahakikishia ama kuwadhihirishia.
Unasema
Hiyo siku mnayohitaji ipo siku, wana Simba, mna uhakika ipo kweli?
ipo, ipo na watakuja kulia. Wamepigwa kimoja tu, kelele mtaa mzima. Kelele mtaa mzima. Sisi tumefunga, wametufunga mara 4 mfululizo, lakini hakuna mtu aliyotetemeka na uwanja unajaa. Umeshanaelewa? Sisi tupo kwa kupenda timu, sio ndunduka kama wao. Wao ndo mashetani.
Wanasema walipewa kadi nyekundu ule mchezo.
Kadi nyekundu. Timu ikiwa na kwanza tukitoa wachezaji 10. Leo waliocheza wachezaji ni wangapi? Wachezaji waliocheza leo sisi 10. Haya, mpira umeuonaje? Tulikuwa hapa, tulikuwa tunaangalia mpira. Mpira wa Simba sasa hivi tofauti na wa Yanga. Yanga wajitahidi kusajili na kuhakikishia kuna watu watapigana mawe mle. Kuna watu watakuja kupigana mawe wao kwa wao.
Watu gani? Sa mashabiki wachezaji?
Nani? Nani?
Mashabiki au wachezaji?
Wachezaji wenyewe na mashabiki wenyewe watakuja kurukia uwanjani, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa, tunawaheshimu. Lakini ukiangalia jinsi wanavyocheza kwa mpira kwa sasa hivi, hamna mpira. Umechanaelewa bana? Ni kwa sababu kuna mambo, kuna vitu vya zamani vinawabeba tofauti na sasa hivi. Sasa hivi Yanga wameshuka kiwango, tukubaliane navyo. Umechanaelewa? Huwezi kujitamba unashinda goli moja kila mechi kama unaenda kucheza. Wamecheza mechi tatu unashinda goli moja moja. Umechanaelewa ndugu yangu? Wakasema sisi tuko chini. Juzi mechi tuliocheza nao walisema walitufunga. Kila mshabiki wa Yanga anamuuliza mchezaji aliyofunga goli la Yanga ni nani? Umeshaelewa bana? Anasema ndio, nawauliza mimi mwenyewe. Aliyoshinda goli la Yanga ni nani? Hamna. Umeshaelewa? Ni makosa alitokea sisi tukajifunga, mambo kawa sawa, lakini Azam Mwenyezi Mungu akaleta heri. Sasa hivi mtani tunatamba. Katusaidia Azam.
Kupe dakika moja ya kumzungumzia Jean Charles.
Na
Nakupa dakika moja ya kumzungumzia Jean Charles Ahoua.
mchezaji bora msimu huu ndugu yangu, usipinge, yule ndo mchezaji bora. Na nakwambia hivi, yule ndo mchezaji bora msimu huu. Mwandishi, nakuhakikishia mwaka ujayo tuonane hapa hapa. Hapa hatoki mtu. Ule uwanja wao tumewaachia Wazamu wacheze wao, kama wakatakapotufuata huku, maana wameshazoea kuona uwanja wetu. Sisi tuko tayari kwa lolote, sawa? Sijui umenielewa? Tuko tayari kwa lolote tutakalokuwa wanahitaji. Msimu huu ni ubaya ubwela.
Kama mna hasira hivi.
Ubaya tunao kwa sababu ndio wao walituanza. Msimu huu ni ubaya ubwela. Hatuna shida nao mwandishi.
Kuna kitu hivyo wana Simba mna shida nacho.
Hatuna shida nao. Ni kupiga kitu tu msimu huu. Ubaya ubwela. Mimi naondoka zangu Temeke. Naenda kuangalia wenzangu huko walipo. Mambo ni mazuri. Nawakikia washabiki wa Simba msimu huu, ndugu yangu, tushikane kwa nguvu moja, tofauti na wenzetu ndunduka. Au wenzetu ndunduka, kuna kitu kitakuja kuwatokea na kuhakikisha na kuambia ukweli. Mchezaji wanayomhitaji Simba kabla hatujamchoka hawana uwezo wa kumchukua, na ndio maana tunawaachia wanachukua. Umeshanielewa? Sisi kwa sasa hivi hatuna shida nao, na sisi hatuna historia ya kuchukua mchezaji Yanga, hatuna historia hiyo. Wao nani?
Tuna historia ya kuchukua mchezaji Yanga, wao ndo wanachukua kwetu na sisi tunatema, sio tunabaki nao. Tukishatema ndo wanachukua, ndo waje kuwasaidia. Sio, umenielewa mwandishi? Ndo hivyo, mimi naondoka zangu kuendeleza ubaya ubwela. Kesho kutwa tuonane tena.
Salimia chama.